Mtoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya mwanzo wa mwaka ya maombi. Maombi ya mwanzo wa mwaka, kwa jinsi ambavyo Mungu amenituma nipate kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu wa Mungu yupo kwa ajili ya kuiongoza ibada hii sawasawa na mapenzi yake. Mungu Baba amenituma nipate kukuombea. Tumemaliza mwaka na tunaanza mwaka mwingine kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu, na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru Mungu kwa uhai tulio nao, uhai wa kila mmoja wetu. Amen. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu, ninakushukuru. Hakika umetupa tena nafasi. Sante kwa uhai tulio nao kwa ajili ya utukufu wako. Sante Baba yetu wa mbinguni, kwa maana tumemaliza mwaka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, na tumeingia mwaka mwingine kwa utukufu wa Mungu Baba aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaukanyaga mwaka huu Bwana, tumeukanyaga kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu umekanyaga pamoja na sisi, kwa kuwa kwenye damu ya Yesu kuna uhai wa Mungu, na kwa sababu kuna uhai wa Mungu kuna Roho Mtakatifu. Kwenye damu ya Yesu kuna Roho wa Mungu, nasi tumeukanyaga mwaka huu kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Baba kwa neema zako na rehema zako ambazo ni mpya kila siku itwapo leo. Baba, asante kwa ajili ya ibada hii. Ninaomba Bwana ukasimame sawasawa na kusudi lako na mapenzi yako uliyokusudia kupitia ibada hii Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Bwana kwa ajili yangu mimi mtumishi wako uliyenipa kibali Bwana na neema yako ya kusimama katika nafasi hii, uliyenituma Baba nipate kuwaombea watoto wako. Na mimi Baba nimekubali, nimesimama katika nafasi hii kwa utukufu wa Mungu, kwa neema ya Kristo, kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Ninashuka katika kiti chako cha rehema na neema Bwana, nikiwa nimelibeba kanisa lako lote, watoto wako, wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Baba, ninaingia nao kwenye kiti chako cha rehema na neema, na kusihi Mungu msamaha wa damu yako takatifu juu yangu mimi mtumishi wako, popote nilipokosa, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza mapenzi yako. Baba, ninaomba damu yako ipate kuniosha na kunisafisha na kuendelea kunifinyanga kwa ajili ya utukufu wako na kuendelea kunikamilisha kwa ajili ya jina lako. Baba, asante kwa kuwa kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Asante Bwana kwa kunisamehe. Ndipo sasa Baba ninatubu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Natubu kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, binti huyu, kijana huyu. Baba, ninatubu kwa ajili ya watoto hawa, ninatubu kwa ajili ya familia hii, ninatubu kwa ajili ya wazee hawa, wateule wako Baba, ninatubu kwa ajili ya kanisa lako, yoyote ambaye tumekusanyika naye katika ibada hii kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu wa rehema na neema, na kusihi msamaha wa damu yako takatifu ukapite juu yake sasa. Msamaha wa damu yako takatifu ukapite kwa ajili ya utukufu wako. Damu yako Yesu imuoshe, imtakase na kumpa mwanzo mpya kwa ajili ya utukufu wako. Baba, asante, lile ulilolikusudia juu ya maisha yetu likapate kusimama kwa ajili ya jina lako. Asante Yesu, asante Roho Bwana, asante Roho Mtakatifu. Endelea kuongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na chochote kile ambacho kimejiinua, kinajinua, kitajinua na kinataka kujiinua kwa ajili ya kupinga kusudi la Mungu alilolikusudia juu ya ibada hii, nami kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo ambalo nimesimama nayo, Ninaenda kinyume na roho hizo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naenda kinyume na kila upinzani wa yule mwovu adui shetani na mawakala wake wote juu ya kusudi la Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, na popote inapopita inapita kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ndiwe mwenye kulithibitisha neno hili ya kwamba ni lako na linatoka kwako. Roho Mtakatifu wa Bwana, nguvu zako na uweza wako ukaatamie ibada hii sawa sawa na mapenzi ya Mungu, na kupitia ibada hii jina lako Yesu litukuzwe. Roho Mtakatifu wa Mungu umtukuze Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kupitia ibada hii. Bwana Yesu, jina lako likasikike. Bwana Yesu, jina lako likasikike badala ya majina yetu, badala ya jina la huduma hii, badala ya jina lolote lile, likasimame jina lako Yesu kupitia ibada hii. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu, fungua ufahamu wetu Baba, fungua macho yetu ya ndani na masikio yetu ya ndani, tupate kusikia na kuona kunako kuona na kusikia kunako kusikia. Damu yako Yesu itakase na kufinyanga mioyo yetu katika nafasi ya unyenyekevu wa kupokea kutoka kwako Bwana. Oh, haleluya! Yesu Kristo ndiye Bwana. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Asante Yesu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na haya ndiyo ninayokuombea sawasawa na neno la Mungu katika mwaka huu na siku zote za maisha yako. Haya ndiyo maombi ninayokuombea katika mwaka huu na siku zote za maisha yako. Na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimesimama katika nafasi ya ukuhani kukuombea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la kwanza, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Yohana 1 ule mstari wa 12 na wa 13. Na neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami katika jina kuu la Bwana wangu Yesu Kristo ninakuombea mwaka huu uzaliwe kwa mapenzi ya Mungu, kwa kumkubali na kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Kwa kuwa neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ninakuombea upate uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na uwezo huu, neno la Mungu linazidi kutafakari, unapatikana kuwa kwa hiki ambacho ninakwambia. Neno la Mungu linasema ndio wale waliaminio jina lake. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye hujaliamini jina la Yesu, mwaka huu upate kuliamini jina la Yesu. Uzaliwe si kwa mapenzi ya damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mbali ya kwamba umezaliwa na wazazi wako, walikukusudia wewe kimwili, wakasema sasa tunahitaji tunamuomba Mungu tupate mtoto fulani, Mungu tusaidie. Yaani wamekusudia. Lakini kuna kuzaliwa kwa mara ya pili kiroho, ambapo Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake anakuzaa. Na mimi ninakuombea neema hii ipate kukufikia yoyote unayesikia sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwaka huu uzaliwe mara ya pili kwa kuliamini jina la Yesu, kwa kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jambo la pili ninalokuombea katika mwaka huu, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Luka 24 Ule mstari wa 48 na wa 49, na neno la Mungu linasema, na tazama, ninawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Na mimi kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno hili, ninakuombea mwaka huu upokee uwezo na nguvu zitokazo juu, sio zinazotoka kwa wanadamu. Hizi ni zinatoka juu. Yaani umpokee Roho Mtakatifu wa Mungu na ujazwe naye. Huyu ndiye amebeba nguvu za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Roho Mtakatifu wa Mungu ni Roho wa Mungu aliyebeba nguvu za Mungu. Sawasawa na neno hili la Luka, ahadi ya Mungu imekwisha achiliwa, lakini inakubidi uipokee. Na mimi ninakuombea mwaka huu ukae hapo, upokee sasa uweza utokao juu, uvikwe uweza utokao juu. Huu ndio uweza utakao kuwezesha wewe upate kushinda ya dunia hii. Huu ndio uweza utakao kuwezesha wewe upate kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea wewe uliyeliamini jina la Yesu. Pokea sasa Roho wake Mtakatifu. Pokea kwa nguvu ya jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ujazwe uweza utokao juu, uvikwe sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Cha tatu, ninakuombea katika mwaka huu sawasawa na neno la Mungu la Yohana 1:5. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ndani yake Yesu ndimo ulimokuwa uzima. Haleluya. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe. Na mimi ninakuombea katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo, sawa sawa na neno hili, uzima wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai utawale mwaka wako wote na utawale maisha yako yote sasa na milele katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Na ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo sawasawa na neno hili, nuru yake Kristo ikuangazie na giza halitakushinda kamwe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wapendwa, neno la Mungu linatuambia katika hii Yohana 1:5 ya kwamba ndani ya Yesu ndimo kuna uzima. Huyu Yesu ambaye nimekuambia katika lile ombi la kwanza ya kwamba upokee hii neema ya kumpokea, ya kumwamini. Humu ndani ya huyu Yesu kuna uzima, na huu uzima unaingia ndani yako sasa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, unakaa na wewe milele, na kuna nuru ambayo hii nuru inang'aa kwenye giza. Haijalishi vifungo vya giza kiasi gani vilikuwa vimekufunga, sasa nuru ya Kristo inapita, inaingia kwenye maisha yako kwa nguvu ya jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu Kristo nuru ya Kristo yenye kung'aa gizani, na giza halitakushinda kamwe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Jambo la nne ninalokuombea, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Mwanzo 1 ule mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Na mimi kwa neno hili nimesimama kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina kuu la Bwana Yesu, ninakuombea Roho Mtakatifu wa Mungu Baba adhihirike kwenye kila hatua ya maisha yako.
Giza, utupu na ukiwa viondoke katika jina la Yesu Kristo, viondoke kabisa kwenye maisha yako katika jina la Yesu, vikae mbali na wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali nuru ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai ikuangazie kwenye maisha yako yote kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka Mwanzo 1, huu mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema wakati nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, tena giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho wa Mungu akatulia. Na Roho wa Mungu alipotulia hapo, Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Roho wa Mungu alipokaa, alipoingia kazini, neno la Mungu likaanza kufanya kazi. Na mimi ninakuombea wewe unayesikia sauti, wewe unayetulie ungana pamoja sasa, wewe ambaye Roho Mtakatifu wa Mungu amejaa ndani yako sasa, lile giza na utupu na ukiwa kwenye maisha yako likuachie kabisa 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 katika jina kuu la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nuru ya Kristo iangaze maishani mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai. Na katika udhihirisho huu neno la Mungu hili likapate kuanza kufanya kazi maishani mwako, kama Mungu alivyosubiri Roho wake Mtakatifu akatua akatamka ikawa nuru. Na wewe kuanzia leo hii ninatakasa kinywa chako kwa damu ya Yesu, ukatamke na kila unachotamka sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo kikawe. Na wote tuseme amen. Amen. Jambo la tano ninalokuombea katika mwaka huu na siku zote za maisha yako, ninakuombea sawa sana neno la Mungu la Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Mathayo 6 mstari wa 33, neno la Mungu linatuambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa jina kuu la Bwana wangu Yesu Kristo, ninakuombea mwaka huu na siku zote za maisha yako. Mungu Baba wa mbinguni akupe nguvu, sema nguvu, akupe nguvu ya kuutafuta ufalme wake na haki yake kwanza, ili yale yote unayoyatamani moyoni mwako apate kukuzidishia, akupe na akuzidishie. Lakini kwanza neno hili likapate kutimia maishani mwako, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ninakuombea neema na nguvu ya kusimama kwa ujasiri katika dunia hii iliyojaa mambo mengi, lakini wewe Mungu akapate kukusimamisha na kukupa nguvu na kiu ya kuutafuta ufalme wake na njaa ya kuutafuta ufalme wake kwanza, na yote unayoyatamani kwenye maisha ya kwenye moyo wako yakapate kutukia katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Na kitu cha sita, jambo la sita ninalokuombea katika mwaka huu, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Warumi 14 mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17, neno la Mungu linatuambia, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Nami ninakuombea kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea mwaka huu na siku zote za maisha yako. Maisha yako yote yafunikwe na utukufu wa ufalme wa Mungu, ukaone haki kwenye maisha yako, haki ikadhihirike kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme wa Mungu umeingia kwenye maisha yako, kwa kuwa umeukaribisha ufalme wa Mungu kwenye maisha yako.
Haki, ukaone haki kwenye maisha yako, haki ikakuzunguke, ukawe na furaha kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ukawe na amani ya Bwana Yesu Kristo kwenye maisha yako, amani ambayo dunia haiwezi kukupa. Amesema yeye kwamba ninawaachini amani yangu, amani yangu nawapeni, asema Bwana, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Na ndiyo amani ambayo inaingia sasa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea haki ya Mungu, pokea furaha ya Mungu, pokea amani ya Mungu, pokea kwa jina la Yesu Kristo siku zote za maisha yako, ukaishi na kufurahia mema na baraka Mungu Baba alizokupa katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen, sawasawa na neno la Mungu la Warumi 14:17, ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka tulipotoka, kumbuka tulipotoka. Nimesimama katika nafasi hii, Mungu amenituma nikuombee, na ukiona jinsi tunavyoenda ngazi kwa ngazi katika kupokea, katika ngazi ya kwanza na mpaka sasa tulipofika hapo, jinsi unavyozidi kufungua moyo wako katika kila neno ambalo Mungu amekupa ulipokee, na kupokea kwako neno la Mungu na ndio kufunguliwa kwako, na ndio maombi haya yanapata kusimama kwenye maisha yako, na hakuna wa kupinga. Kuzimu haiwezi kupinga, shetani hawezi kupinga, hakuna kiumbe chochote, iwe juu mbinguni, chini duniani, wala chini ya nchi, hakiwezi kupinga neno hili la Mungu. Ni lazima litimie kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na jambo la saba ambalo Mungu amenituma ni kuombee sawasawa na neno lake katika mwaka huu na siku zote za maisha yako ni neno la Mungu katika Mathayo 5 mstari wa 14. Neno la Mungu katika Mathayo 5 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, asema Bwana Yesu. Anasema sisi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Na mimi kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea mwaka huu na siku zote za maisha yako ukawe nuru. Ukawe nuru katika jina la Yesu. Ukawe nuru, nuru yako ikaonekane. Ukawe nuru yenye kuonekana nyakati zote na majira yote na mahali pote. Ukawe nuru sawasawa na neno la Mungu alilolisema kwa kinywa chake ya kwamba wewe ni nuru ya mji na wewe ni nuru ya ulimwengu, na mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ukawe nuru, usisitirike, ukawe nuru, ukaangaze nyakati zote, haijalishi ni mvua, ni jua, ni usiku, ni mchana. Ukawe nuru kwa jina la Yesu. Wewe ni nuru ya ulimwengu, ukawe nuru katika kila mahali unapokanyaga hatua zako. Ukawe nuru mjini, ukawe nuru mashambani, ukawe nuru ndani ya nchi, ukawe nuru nje ya nchi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wote tuseme amen. Amen. Na jambo la nane, neno la Mungu linasema, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Isaya 10 mstari ule wa 27. Neno la Mungu linatuambia, na tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Sasa neno la Mungu linatuambia hivi, itakuwa siku hii ya leo, sasa hivi wewe unaisikia sauti hii, mzigo wake unaondoka begani mwako, mzigo wake utaondoka begani mwako, mzigo wa adui unaondoka begani mwako, na nira yake inaondoka shingoni mwako.
Nayo nira inaharibiwa. Inaharibiwa kwa sababu gani? Umetiwa mafuta. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu umempokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko kwenye maisha yako. Nami kwa jina kuu la Bwana wangu Yesu Kristo ninakuombea mwaka huu na siku zote za maisha yako, ujazo wa Roho Mtakatifu nyakati zote, na nira na mizigo yote ya shetani iharibike sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haribika ewe nira kwa jina la Yesu. Haribika juu ya watoto wa Mungu hawa kwa jina la Yesu. Na kila mzigo na nira za yule mwovu adui shetani ziachie sasa maisha yako katika jina la Yesu. Na kila mzigo wa adui uliokulemea ukuachie sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutamkia kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, uwe huru, uwe huru sasa kwa jina la Yesu. Uwe huru katika Kristo kwa jina la Yesu. Uwe huru mwaka huu na miaka yote ya maisha yako kwa jina kuu la Bwana Yesu. Na itakuwa siku hii, siku hii, siku hii, saa hii, kwa jina la Yesu. Mzigo wake unaondoka begani mwako, mzigo wa shetani, mizigo yake inaondoka begani mwako kwa jina la Yesu, na nira yake inaondoka shingoni mwako kwa jina la Yesu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu vinaharibika, haribika, haribika, haribika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sawasawa na Isaya 10 mstari wa 27 katika jina la Yesu, amen. Na jambo la tisa, tuko jambo la tisa? Ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Zaburi 110 mstari wa 3. Neno la Mungu linatuambia watu wako wanajitoa kwa hiari siku za uwezo wako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku za uwezo wako. Nami ninakuombea katika jina kuu la Bwana Yesu, mwaka huu na miaka yote ya maisha yako ukawe mwepesi katika kujitoa kuyafanya mapenzi ya Mungu, katika kujitoa kuyafanya mambo ya Mungu, na ukapate kibali machoni pa Mungu katika jina la Yesu. Sema amen. Roho wa Mungu akupe neema na moyo wa kujitoa kuujenga ufalme wa Mungu hapa duniani kama ilivyo uko mbinguni katika jina kuu la Bwana Yesu. Sema amen. Asema Bwana sawasawa na Zaburi 110 mstari wa 3, watu wako watajitoa kwa hiari siku za uwezo wako. Haya mambo ni kwa uwezo wa Mungu. Ukasimame sasa katika mambo ya Mungu, ukawe mwepesi kila unapokusudia kinachomhusu Mungu na kujenga ufalme wake kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu kikapate kusimama. Kwa jina la Yesu ukawe mwepesi, kwa kuwa ile mizigo na nira za adui zimekwisha ondoka. Ukawe mwepesi kusimama katika kusudi la Mungu. Ikiwa siku umepanga kufunga, na ukasimame kwa ujasiri kwa jina la Yesu, kusiwepo na kizuizi chochote kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa siku umepanga kusoma neno la Mungu, ukasimame na kulisoma au kulisikia neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ikawe hivyo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, asante Yesu. Bwana Yesu, asante. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kuongoza ibada hii sawasawa na mapenzi yako. Na jambo la 10, ninakwenda kukuombea sawasawa na neno la Mungu la Zakaria 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Mungu kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Nani wewe, e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare. Amen. Naye atalileta jiwe lile, jiwe la kuwekwa juu Nitarudia tena hapa mwisho. Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, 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 ili kalie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mimi ninakuombea kwa jina kuu la Bwana Yesu, mwaka huu na miaka yako yote, milima yote mbele yako ikutane na nguvu za Roho Mtakatifu na kuyeyuka sasa katika jina la Yesu. Amen. Ninakutamkia visikike vigelegele vya neema, neema, neema maishani mwako siku zote za maisha yako. Kumbuka neno la Mungu linasema si kwa nguvu wala kwa uwezo, asema Bwana, bali ni kwa Roho wake Mtakatifu. Na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ikasikike, vikasikike vigelegele vya neema, vigelegele vya upendeleo maishani mwako kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kila aaminie aseme amen. Amen. Asema Bwana, ni nani wewe ewe mlima wewe mlima mbele ya mtumishi wake Zerubabeli? Ewe mlima utayeyuka. Na wewe mlima, hata ukiwa uwe mbishi kwa jinsi gani, kumbuka hauyeyuki kwa uwezo wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka hakuna nguvu iliyo kuu kama nguvu ya Roho Mtakatifu, na shetani anajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuzimu inajua ya kwamba sasa maisha yako moto wa Mungu unawaka, hakuna mlima utakaoweza kusitirika, unayeyuka na vigelegele vya neema, neema, vigelegele vya kibali na shangwe vinasikika maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwa nguvu ya jina la Yesu. Na jambo la 11 ninalokuombea, ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Isaya 41 ule mstari wa 10. Neno la Mungu linatuambia usiogope. Amen. Kwa maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, usifadhaike. Kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, asema Bwana. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika, yaani wataaibika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope. Mimi nitakusaidia, asema Bwana. Mimi nitakusaidia, asema Bwana. Na kila aliyeamini neno hili aseme amen. Amen. Kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuombea mwaka huu na miaka yote ya maisha yako hapa duniani, ukalikumbuke neno hili moyoni mwako alilokuahidi Mungu Baba yako, na kila roho ya uoga ikuachie sasa kwa jina la Yesu. Usitembee tena katika hatua za uoga. Simama mtoto wa Mungu, simama kwa jina la Yesu, simama imara, simama kwa ujasiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu simama imara katika Bwana, usitikisike kamwe kwa jina la Yesu, na ushuhudie jinsi Mungu anavyokupigania vita vyako katika jina la Yesu. Hakika kuanzia sasa na siku zote za maisha yako, mwaka huu na miaka yote ya maisha yako, ukashuhudie jinsi Mungu anavyolitimiza neno hili kwake, akikwambia usiogope, kwa maana yeye ni Mungu ambaye yuko pamoja na wewe, amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, anakwambia usiogope, na wote wanaofanya vita juu yako hawatafanikiwa. Anasema wataaibika, anasema atawafanya kitu kisichokuwa, anasema ipo siku utawatafuta hutawaona wale waliofanya vita juu yako, hutawaona mtoto wa Mungu, hutawaona kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, hutawaona kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema usiogope. Roho ya hofu ikuachie sasa. Ninakutenga na hiyo roho ya hofu kwa damu ya Yesu. Ninakutenga na hiyo roho ya hofu kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu sema amen.
Amen. Na jambo la 12 ninakuombea sawa sawa na neno la Mungu la Zaburi 80 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Haleluya, nalipenda sana neno hili. Neno la Mungu linasema, basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuhuishe nasi tutaliitia jina lako. Yaani utujaze nasi tutazidi kuliitia jina lako Yesu. Hatutokuacha kwa kurudi nyuma. Roho Mtakatifu wa Mungu yupo kwa ajili ya kutusaidia kulitimiza neno hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwaka huu na siku zote za maisha yako, Roho wa Mungu Baba akuishe, akujaze, akupe kiu na njaa ya kuzidi kushikamana na Bwana Yesu kwa kumpenda, kumwabudu na kumtumikia. Kwa jina la Yesu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikusukume katika maombi, katika mifungo, katika kusoma neno, katika kuwa mwepesi kwa kumtolea Mungu na kuyafanya mambo ya Mungu, kujitoa katika mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Hatutokuacha kwa kurudi nyuma, utuishe, utujaze kwa Roho wako Mtakatifu, nasi tutaliitia jina lako. E Yesu, umesikia watoto wako, tunaomba kwa neno hili. Haleluya. Na jambo la 13 ninafikiri ninakuombea sawasawa na neno la Mungu la Wafilipi 2 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Amen. Yatendeni mambo yote, kila unalolitenda pasipo manunguniko wala pasipo mashindano. Usishindane na mtu. Wewe Mungu amekupa nafasi yako, simama hapo. Hapo ndipo Mungu atakutukuza katika hapo alipokusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Ninakuombea mwaka huu na miaka yako yote kwa jina kuu la Bwana Yesu, roho zote za malalamiko na manunguniko ambazo zilikuwa zimetawala moyo wako na mashindano zipate kukuachia sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Damu ya Yesu ikutenge kabisa na roho za manunguniko na malalamiko. Damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya ikutenge sasa, ikasimame na kukutenga na roho za mashindano na manunguniko na malalamiko kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Imekuwa. Na jambo la 14 ninakuombea sawa sana Wakolosai 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ninakuombea katika jina kuu la Bwana Yesu, mwaka huu na miaka yako yote ikawe miaka ya kumshukuru na kumtukuza Mungu. Ninakuombea kusiwe tena na majuto maishani mwako katika jina la Yesu. Kusiwe tena na majuto katika hatua za maisha yako katika jina la Yesu. Kila maamuzi unayotaka kuyafanya, ninakuombea ukafanye kwa amani ya Bwana Yesu, ikakuongoze, ikasimamie maamuzi hayo katika jina la Yesu, na amani ya Kristo ikusaidie kuamua moyoni mwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asema Bwana, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Ninakuombea kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, simama ukawe mtu wa shukrani, ukajae dhabihu ya shukrani kwenye moyo wako, roho yako, nafsi yako, ukamshukuru Mungu, ukamtolee dhabihu ya shukrani katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Jambo la 15 ninakuombea sawa sawa na neno la Mungu la Wafilipi 2 mstari wa 13. Ninakuombea, neno la Mungu linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Haleluya. Ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu na kulitimiza kusudi lake jema. Ninakuombea kwa neno hili. Amen.
Neno la Mungu lililo hai, lenye nguvu, lenye kumtoa mtu katika maangamizo yake yote. Ninakuombea kwa neno hili. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu azidi kutenda kazi ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo, kutaka kwako na kutenda kwako ikawe ni kwa kulitimiza kusudi la Mungu, Mungu Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Usimame kulitimiza kusudi lake kwa ujasiri, bila kuogopa wanadamu, bila kuogopa kushoto wala kulia. Kumbuka maandiko yanatuambia, muogopeni yule anayeweza kuua mwili na akajua pa kuipeleka roho yako, ambaye ni Mungu. Lakini msiwaogope wale wanaoweza kuua mwili wasijue pa kupeleka roho yako. Kwa hiyo muogope Mungu. Mungu Baba akusaidie. Ninakuombea kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo, kutaka kwako na kutenda kwako ikawe ni kwa kulitimiza kusudi la Mungu, Mungu Baba wa mbinguni. Ninakuombea pendo la Mungu Baba lipitalo fahamu zote likuhifadhi, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wake Roho Mtakatifu wa Mungu usikupungukie siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Usikupungukie sasa na milele yote. Uzidi kuona wema wa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ndiyo mambo 15 ambayo ninakuombea Mungu apate kuyatimiza kwako, akaliangalia neno lake na kulitimiza kwako na kwenye nyumba yako na kwenye kizazi chako na kwenye maisha yako, kwenye familia yako, yakatimie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na sawa sawa na neno la Mungu, nimesimama katika nafasi hii. Amesema ya kwamba neno lake likishuka halimrudii yeye bure, lazima litatimiza yale ambayo ameyakusudia, na ndivyo inatimia kwako katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Simama ukang'ae. Tembea katika nuru ya Kristo. Njia za majuto zisiwe tena mbele za njia yako. Milima yote ikayeyuke kama ule mlima ulivyoyeyuka mbele ya Zerubabeli mtumishi wa Mungu. Basi ninakufunika kwa damu ya Yesu. Mungu Baba azidi kukubariki na damu ya Bwana Yesu Kristo izidi kunena mema maishani mwako. Usiogope. Tembea kwa ujasiri katika neno la Mungu. Amen. Asante Yesu. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Baba, nasema asante kwa kuwa umetenda kuliko tulioomba na tunayowaza, umetenda. Yote yani kwa ajili ya utukufu wako umetenda. Yote yani kwa ajili ya jina lako umetenda. Ili tu Baba jina lako litukuzwe. Nami nakushukuru kwa kuwa mkono wako sio mfupi hata usiweze kumgusa kila mmoja wetu, na wala sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Na Baba, damu yako imetutakasa na mkono wako umetugusa na sikio lako limetusikia, kwa kuwa umetusamee makosa yetu na kutusafisha kwa damu yako takatifu. Asante Baba yetu wa mbinguni. Mungu Baba, uko karibu kuliko hata pumzi zetu, kuliko hata nguo tulizovaa. Wewe ni Mungu uliye karibu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen na tumshangilie Bwana. Na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 71829 3144, na namba nyingine ni jumlisha 255 76914 5925. Damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen. Yesu, amen. Yesu, amen. Yesu, amen.